Kitabu cha Waebrania 6 mstari wa 10 mpaka wa 12. Na tunataka kuangalia ni wakati gani msaada unaweza kuwa unahitajika katika maisha yako, ama ni wakati gani unaweza kuwa unahitaji msaada, na huu msaada utakuwa unatokana na ile kazi uliyefanya zamani, kwa maana tunaambiwa kazi tulizofanya zamani wakati wa shida zinaweza kuja kusimama kama msaada ndani ya maisha yetu. Na ningetaka tuweze kusoma Waebrania 6 mstari wa 10 mpaka wa 12. Neno la Bwana linasema hivi: maana Mungu ni dhalimu hata asisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mungali mkiwahudumia. Nasi twataka sana kila mmoja wenu adhihirishe bidii ile ile kwa utimilivu wa matumaini hata mwisho, ili musiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wasidhilihao ahadi kwa imani na uvumilivu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wakati gani Mkristo ama mtu yeyote anaweza kuwa anataka msaada? Maana tunaona Waebrania anasema na kazi mulizozifanya zitaangaliwa. Ni wakati gani kazi uliyofanya inaweza kuangaliwa? Kazi yako inaweza kuangaliwa wakati ambapo unahitaji msaada. Na tunapoangalia wakati huu, dunia yote na watu wote wanataka msaada, na kila mtu ataomba ili apate msaada. Lakini wakati unapoomba ule msaada, Mungu naye ataangalia ile kazi ambayo uliifanya baada ya miaka mingi. Wakati unapohitaji msaada, Mungu ataangalia yale maombi uliomba miaka mingi. Maana kuna wakati yale maombi uliomba miaka 5 ama 6 iliyopita inakuja kujibiwa wakati ambapo shida kama hii imetokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa kule kutoa ulikuwa unatoa miaka 10 iliyopita, ndiyo sasa inakuja kusimama wakati wako sasa hivi. Inaweza kuwa kule kwenda kwa kanisa miaka mingi ulienda, ndiyo sasa inakuja kusimama sasa hivi, kwa maana unahitaji msaada. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiyo Waebrania anasema kwamba na zile kazi ambazo mulisifanya kuna wakati sitakuja kusimama wakati munahitaji msaada, na yale matendo mulikuwa munatenda kuna wakati yanakuja kusimama wakati munahitaji msaada, na yale maombi ulikuwa unaomba bila kulazimishwa yanaweza kuwa ni wakati wa leo inakuja kusimama ili ikusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana tunaambiwa ya kwamba ile mbegu ambayo uliyoipanda, huwezi kupanda mbegu kesho ukaanza kuila, lakini ile mbegu uliyopanda kwa miaka mingi utakuja kuivuna baada ya miaka mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yale maombi ulikuwa unapanda wakati kulikuwa na amani, hakukuwa na magonjwa ya korona, na wakati hakukuwa na njaa, wakati hakukuwa na taabu ya kazi, wewe ulijipata unaomba wakati kulikuwa na amani, ulianza kuomba. Sasa hivi yale maombi ambayo uliweza kuomba wakati ambapo kulikuwa na amani, Ndiyo saa hii ile maombi inaanza kukupigania wewe mwenyewe. Amen. Ile sadaka ulikuwa unatoa wakati ulikuwa na kazi na wakati biashara zilikuwa zinaenda vizuri, wewe hukuzuilia fungu lako la kumi, wala hukuzuilia sadaka yako, wala hukuzuilia miguu yako kwenda kanisani wakati kulikuwa na amani. Saa hii ndiyo wakati ambao unalipwa wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Na wakati huu tunapoangalia tunaweza kuona kwamba ni wakati ambapo watu wanataka msaada sana. Watu wanataka msaada wa chakula, watu wanataka msaada wa baraka, watu wanataka msaada wa kazi zao siweze kulindwa na Mungu, watu wanataka msaada wa miili yao ilindwe na Mungu wasipate yale magonjwa. Lakini inalingana wakati ulikuwa mzima, wewe ulikuwa unaomba maombi gani? Maana maombi yale uliomba miaka mingi iliyopita ndiyo wakati wake wa kufanya kazi sasa hivi. Bwana asifiwe. Ile maombi ulikuwa unaombea kazi yako wakati ambapo ulikuwa kazini haukuvunguka kuomba, wewe uliendelea kuombea kazi yako. Nao sasa dunia imeweza kutingizwa na kazi yako inahitaji protection, na mioyo haina nguvu ya kuprotect ile kazi katika maombi. Sasa yale maombi uliomba wakati ulikuwa kazini, ndiyo yale maombi Mungu atayachukua ayalete sasa yasimame na kazi yako, ili kazi yako iweze kuendelea. Lakini kama wakati ulikuwa na kazi haukuomba, wewe uliweza kuwa starehe, haukujali wakati wa kuomba ama wa kushukuru Mungu, nao kila kitu kimeweza kutingizwa na mioyo ya watu wengi ikakosa nguvu. Sasa ndiyo kile ulichokifanya, kazi uliyoifanya miaka mingi, maneno ulikuwa unaomba na Mungu kwa miaka mingi, ndiyo sasa yanakuja kulipwa 2020, na ndiyo sasa yanakuja kusimama na wewe. Bwana asifiwe. Maana Waebrania anasema ya kwamba maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mumewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mungali mkiwahudumia. Bwana asifiwe. Mungu anatuambia kupitia Waebrania kwamba yeye anaangalia kazi ambazo tulizozitenda, na anapoangalia kazi tulizozitenda, huja wakati wake akaanza kulipa mtu kulingana na ile kazi alikuwa anatenda wakati ambapo hakukuwa na shida. Unakuta kwamba wakati ambapo mauti imekuwa mengi, kama saa hii kila mtu ambaye anaangalia anaona mauti. Sasa unapoona mauti, Mungu naye anakuja kuangalia wakati hakukuwa na mauti, ulikuwa unafanya kazi gani? Na ile kazi ndiyo itasimama mbele yako na Mungu, na wakati inaposimama ile mauti itaondolewa mbele yako. Amen. Wakati ambapo ulikuwa na uzima, haukupendezwa na maisha ya Jumapili kustarehe kwa nyumba yako, na hukunyima miguu yako kwenda katika nyumba ya Bwana. Wakati kulikuwa na uzima, ulijipata unaenda katika nyumba ya Bwana, wala haukusukumwa kwenda katika nyumba ya Bwana, wala hukukataza nafsi yako na miguu yako kwenda katika nyumba ya Bwana. Sasa hivi kwa maana watu hawaendi katika nyumba ya Bwana, na wakati huu ndiye Mungu atakuja kusimama kati yako na yeye. Ile kazi ulifanya wakati kulikuwa na amani, ndiyo sasa inakuja kusimama kati yako na Mungu na kuwa msaada wakati msaada utakayekuwa unahitajika. Bwana asifiwe. Wakati mwingi nilikuwa ninatazama nikaona watu wengi wanalazimishwa kufanya mambo. Wakati mwingi wachungaji walihitaji watu waende kanisani, wengi hawakupata nafasi ya kwenda kanisani, maana walipendezwa na mambo ya dunia.
Wengi walipepa watoto wakaenda kusherekea, wengi wakaenda kukula kwa mikahawa mikubwa, na hawakuwa na wakati wa kupatikana katika nyumba ya Bwana. Lakini sasa ni wakati wa kulipwa kulingana na kazi uliyefanya. Ni wakati ambapo wa kuvuna yale mapando uliyepanda wakati ulikuwa na uzima. Na ikiwa wewe haukuweza kupanda wakati ilihitajika kupanda, hata wakati utahitaji msaada hautapata ule msaada. Maana wakati watu walikuwa wanapanda, wewe haukuweza kupanda. Wakati watu walipanda na maombi haukupanda. Wakati watu walipanda na kutoa sadaka zao, wewe haukuwa na shughuli ya kutoa zile sadaka. Kwa hivyo ikiwa itafika kiwango uanze kuhitaji msaada wa kifedha, Mungu kwanza ataangalia ile dhabihu ulitoa wakati kulikuwa na amani, na ikiwa ni dhabihu ingependeza na inastahili Bwana, wakati huko kuna shida, ile dhabihu itakuja kusimama na msaada wako utaweza kupatikana kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haya, wakati ambapo ulikuwa wewe uko mgonjwa, maybe uliweza kuonea nyumba ya Mungu haya na hukuwa na shukrani na kazi ya Bwana na kanisa la Bwana. Kwa hivyo wakati ule ulikuwa na uzima, hukuweza kupanda maneno mazuri. Wewe ulijaza moyo wako raha za dunia, na ukajaza moyo wako furaha ya dunia, ukajaza moyo wako mavazi ya dunia, na ukajaza mwili wako na mambo mengi ya dunia. Lakini sasa ni wakati wa wewe uliyegonjeka kupata msaada wa Bwana. Ikiwa mwili wako umeshindwa kuinuka kwa kitanda, na ikiwa kwamba hauwezi tena, kama hukupanda wakati mwili ulikuwa na uzima, hata wakati utahitaji msaada katika magonjwa, Mungu ataangalia kati yake na wewe ni nini ulipanda wakati ulikuwa mzima, na ni jambo gani ulikuwa unapanda wakati wa uzima. Na ikiwa hukupanda ukiwa mzima, hata wakati utakapogonjeka hakuna msaada utakayepata katika maisha yako. Na ndio unakuta watu wanasema kwamba tumeomba tukiwa wagonjwa hatukupona, na wengine waliweza kupona. Tuliomba tukiwa na njaa hatukupata chakula, lakini kuna wale walipata chakula. Tuliomba tukiwa hatuna pesa, lakini hatukupata zile pesa. Maana wakati ambapo ulikuwa unahitajika upande, wewe haukuweza kupanda. Maana Mungu anasema wakati wa msaada ataangalia kazi ile uliweza kutenda ili aweze kukupea msaada kulingana na kazi wewe uliyetenda. Bwana asifiwe. Na tunafaa kujichunguza sisi sote, dunia pamoja na wakao katika dunia, kwa maana kila mtu anahitaji Mungu. Angalia kazi yako uliyetenda, kama inaweza kukupea msaada wakati wa shida. Matendo uliyetenda, mbegu ulizopanda katika maombi, mambo uliyefanya katika kwenda kanisa na kuimba, mambo uliyefanya katika hata kuimba kwaya, huenda ndiyo wakati huu inahitajika kusimama mbele zako na mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Maana tunaambiwa ya kwamba na kazi ambazo tulizozifanya zitasimama kati yetu na Mungu, na zile kazi ndizo zitakuwa misaada wakati ambapo shida itakayekuja. Bwana asifiwe. Ninapoangalia maneno ya mtu anaitwa David. David tunaona aliomba maombi mengi sana. Tukiangalia kuna wakati alikuwa anasema, Mungu usiniache kama yatima. Wakati alipokuwa naomba yale maombi, wakati ule hakuwa na shida yeyote, na hakukuwa na janga, na hakukuwa na njaa wala taabu. Lakini yale maombi alikuwa anaambia Mungu usiniache kama yatima, yale maombi ndio ilikuwa inakuja kusimama wakati wa shida. Na ndiyo tunaona wakati wa David hakuweza kuvunguka, kwa maana yale alikuwa anapanda katika ujana, yale alikuwa anapanda akiwa nyumba ya Bwana, ile nyimbo alikuwa anaimba wakati alikuwa mzima, Hata wakati alikuwa na shida, zile nyimbo zilikuwa zinasimama kati yake na Mungu, na zile nyimbo zilikuwa zinainua nafsi yake, naye alikuwa anapata msaada kwa wakati wake. Amen.
Amen.
Unaweza angalia ni wakati gani ambao uliweza kufanya mambo unaweza kumkumbusha Mungu. Wakati ambapo unapatwa na shida, ndio unaangalia yale mambo ambayo ulifanya kwa Mungu na unaanza kumkumbusha Mungu ile kazi njema ulifanya wakati ulikuwa na uzima, wakati moyo wako ulikuwa na furaha. Unaweza kumkumbusha Mungu wakati yale matendo uliyotenda. Lakini kama hakuna kitu ulitenda wakati moyo ulikuwa na furaha, wakati mwili ulikuwa na nguvu wa kuinuka na kusifu, wewe hukutaka kuinuka na kusifu. Wakati ulikuwa na nguvu ya kwenda katika nyumba ya Mungu na kuabudu, wewe hukuona faida ya kwenda katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo wakati ambapo utakuwa na shida, hata Mungu hataona wakati wako na yeye, maana haukumuonea wakati, wala hukuwa na nafasi ya kumusifu, wala hukuwa na nafasi ya kutafuta uso wa Bwana, wala hukupeana moyo wako kufanya kazi ya Bwana. Hata mali yako ulinyima kupeana kwa nyumba ya Bwana. Kwa hivyo wakati huu wa hatari, wakati ambao utahitaji msaada kutoka kwa Mungu, Mungu atashuka na kuangalia ile kazi ambayo ulifanya ili kwamba alete msaada. Na ikiwa hakuna kazi yoyote uliweza kufanya, hakuna msaada utapata. Utalia kilio ya kusiaka meno, lakini hautapata msaada. Aibu itakupata, lakini hautapata wa kukufunika ile aibu, maana vile uliweza kuondokea Mungu, naye Mungu atakuondokea wakati wa shida. Wakati haukuona haja na Mungu, nawe wakati utakuwa na shida, Mungu hataona haja na wewe. Tumupe Bwana makofi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, maana ni wakati wa kila mtu kuhitaji msaada, na ninaangalia hata wakati huu tunapohitaji msaada, msaada itakuja kulingana na vile wewe ulifanya kazi ya Bwana. Maana wakati ambapo tulikuwa tunafanya kazi ya Bwana, wengine waliweza kufanya na udhaifu. Ninapozungumzia udhaifu ni kusema wewe umepewa na Mungu, lakini hata sadaka zako utazitoa katika udhaifu. Unajua kwamba unafaa kutoa fungu la kumi kamilifu, lakini unatoa fungu la kumi katika udhaifu. Unajua kwamba unafaa kulisifu jina la Mungu kama Daudi, lakini ulikuwa unasifu katika udhaifu. Unajua kwamba unafaa kuwa katika nyumba ya Bwana masaa inastahili, lakini uliweza kwenda katika nyumba ya Bwana masaa haikustahili. Hivyo uliweza kufanya kazi ya Mungu katika udhaifu. Wakati ambapo utakuwa unahitaji msaada, naye Mungu atakuja katika udhaifu. Maana jambo la kwanza ataangalia vile wewe uliweza kufanya kazi ya Bwana, na atasimamisha ile kazi ulifanya kati yako na yeye, na ile kazi ndiyo itakuokoa ama isikuokoe tena. Amen.
Amen.
Waebrania anasema kwamba ule mstari ambao ni wa 11, nasi twataka sana kila mmoja wenu alidhihirishe bidii ile ile kwa utimilivu wa matumaini hata mwisho. Bwana asifiwe. Yaani Waebrania akasema kwamba nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilivu wa matumaini hata mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati ambapo unaweza kupata tumaini imefika mwisho. Maana wakati tumaini inafika mwisho ni wakati unapoangalia chochote kiko mbele yako kimetingizwa, alafu hakuna mlango wa kutokea. Hapo ndipo tumaini linaweza kufika mwisho. Na ni wakati gani mtu anaweza kulipwa kupitia tumaini lake? Ni wakati ambapo alipokuwa na uzima, alifanya mambo mengi katika kutumaini, alitenda matendo mengi katika tumaini, aliomba maombi katika tumaini, Lakini imefika kiwango dunia imetingizwa. Sasa ni wakati wa tumaini ya miaka 20 kusimama mbele yako na kuanza kumwambia Bwana, hata wakati magonjwa yalikuja nilikutumainia na hukuniacha. Kwa hivyo hata sasa hivi nimekutumainia, usiniache. Na ikiwa dunia ilikuwa imetingizwa, kazi zilikuwa zimeharibiwa, ndoa zilikuwa zimeharibiwa, maisha yamekuwa magumu, pesa zimekosekana, tumaini la miaka 20 inaweza kusimama sasa hivi na mlango wako ukaweza kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tumaini la miaka 5 iliyopita linaweza kusimama sasa hivi na ikafungua milango yako na mambo yakawa mazuri. Tumaini ya miaka 2 iliyopita inaweza kusimama juu ya biashara yako na biashara yako ikainuliwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Tumaini uliyekuwa nayo na taifa letu la Kenya linaweza kusimama kati yako na Mungu, na ile tumaini lako likaokoa taifa letu la Kenya. Tumaini lako kwa watoto wako inaweza kusimama mbele za Bwana, na ile tumaini inaposimama, Mungu akafungua mlango kwa watoto wako, maisha yakawa mazuri na kila jambo ikaweza kuwa nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa katika neno la siku ya leo, ni nani anaweza kusimama mbele za Bwana na akaanza kumjulisha ile kazi aliyefanya miaka 5 6 bila udhaifu? Maana watu wengi walifanya kazi za Mungu na udhaifu, na wengine hawakuweza kuwa na ule upendo. Wengi walikosa upendo wa kufanya kazi ya Bwana. Wengi waliweza kunungunika wakati kazi ilikuwa inaendelea. Wengi waliweza kuwatukana makanisa na wachungaji. Lakini sasa ni wakati wa Mungu kuangalia ile kazi uliyefanya miaka iliyopita, na ile kazi uliyefanya ndiyo itafanya msaada wako kupatikana wakati wa janga hii ya korona. Ile matendo uliyefanya ndiyo itafanya wokovu wako uonekane. Ile dhambi ulitolea mbele za Bwana ndiyo italete msaada katika nyumba yako, ndiyo italete msaada kwa mke wako, ndiyo italete msaada kwa taifa letu, ndiyo italete msaada hata kwa kanisa la Bwana. Amen. Mpe Bwana makofi mazito. Bwana asifiwe. Haya mambo yanaweza kuwa rahisi sana ikiwa kazi ya Wakristo waliyefanya miaka iliyopita inaweza kusimama mbele za Bwana. Inaweza kufanya hata magonjwa inayosumbua taifa kuondolewa. Na ikiwa Bwana ataangalia kazi zetu tulizozifanya, ninaamini kwamba ile kazi itakaposimama kati yako na Mungu, Mungu atakuokoa katika janga la korona. Kazi yako haitaenda na korona, biashara zako hazitaenda na korona, jamii ya kwako haitaenda na korona, na hata hakuna mtu atasombwa na hii ugonjwa wa corona virus. Maana kazi uliyesimamisha mbele za Bwana miaka iliyopita, ile kazi itasimama siku ya leo na itakuwa msaada wa kufanya wewe kuendelea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Yes, wakati ambapo unahitaji msaada, msaada huu angalia matendo uliyefanya kule nyuma, na ikiwa ulifanya kwa udhaifu, usimulaumu Mungu wakati atakosa kuja kukuokoa. Ikiwa ulifanya kwa msana kudhalau, usidhalau wakati Mungu atakosa kuja kukuokoa. Ikiwa wewe hukuwa na mapendo, hata Mungu hatakuwa na mapendo ya kuokoa wewe. Amen. Tunaangalia David, ni maombi mengi aliomba, lakini yalikuwa yanakuja kusimama wakati shida na taabu ilikuwa inaonekana mbele yake. Bwana asifiwe. Tunaona watumishi wengi waliomba maombi ambayo ilikuja kusimama baada ya shida kupatikana. Sasa ni wakati wa mtu kulipwa kulingana na ile kazi aliyefanya miaka iliyopita.
Na ikiwa hukufanya kazi ya kupendeza, basi wakati Mungu atakuwa kando na wewe, usije ukalalamika, ni kwa maana kazi yako haikuonekana kuwa ya dhamana mbele za macho ya Bwana. Amen. Yes, tunapoangalia ni kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, na anapokuwa mwaminifu huangalia sana kazi ambazo huwa tunazifanya. Amen. Leo tunataka msaada wa uponyaji, wengine wanataka msaada wa kazi, wengine wanataka msaada wa biashara, wengine wanataka protection kwa magonjwa ambayo imetokea, wengine wanataka na chakula. Lakini wakati unapotaka chakula, miaka iliyopita wakati ulikuwa na chakula, umeshajitokeza na kuchukua chakula na kupeana katika nyumba ya mayatima. Ulichukua unga 3 na 5 ukapeana kwa nyumba ambao ni ya wamama wajane. Uliona wachokola wakiwa katika mji wa Nairobi, uliweza kupeana na kitu chochote wakala. Sasa ikiwa wakati ambapo ulikuwa navyo haukuweza kufanya kazi na haukuweza kufanya kazi, basi na sasa hivi wewe unahitaji yule msaada. Mungu atachukua wakati mrefu kuja na kutenda mambo, kwa maana atachukua kazi uliyoifanya atailete mbele yako, na ikiwa ilikuwa itapendeza, msaada utapatikana kwa haraka. Lakini kama haitapendeza, utakuwa na kilio cha kusiaka meno na hata kilio ya kukukuta macho yako. Bwana asifiwe. Tumupe Bwana makofi mazito. Amen. Bwana asifiwe. Ninapoenda kumaliza, ninaweza kusema ni wakati wa kila mtu kuangalia ile kazi alifanya siku alikuwa na uzima. Na ukiwa kuna udhaifu, ulifanya kazi ya Mungu na udhaifu, inabidi utubu na kulia na kujitakaza zaidi, ukimwambia Bwana, nilikosa mbele zako, nilifanya kazi katika udhaifu, na ile kazi nilifanya haiwezi kuniokoa wakati huu. Bwana asifiwe. Tunaona kuna mtumishi mmoja ambaye aliletewa nabii akaambiwa kwamba jitakaze, ni kwa sababu unaondoka dunia. Lakini yule mtumishi alipoletewa ule unabii, licha ya kwamba alikuwa mgonjwa hawezi tena, aliangalia na ukuta na akaanza kumkumbusha Bwana zile kazi aliweza kufanya akiwa mzima. Naye Mungu akachukua zile kazi na akawasimamisha mbele ya yule mtumishi, na ile kazi ilipopimwa ikaonekana inastahili, na yale magonjwa yakaweza kuondolewa yote. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba siku ya leo kazi zetu zikisimamishwa mbele za Bwana zinastahili kutuondolea taabu na mateso, magonjwa imetupata ituondolee, na hata umaskini umetupata ituondolee. Lakini kama ile kazi haistahili mbele yako na mbele za Bwana, inabidi uweze kutubu na kujitakaza na umwambie Mungu, nipe nafasi ya kusimama tena, nitarekebisha makosa yangu na nitaweza kusimamisha kazi iliyo na dhamana mbele zako ili ukaweze kuniokoa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Yes, huyo ni mtumishi aliyesimamisha matendo aliyefanya mbele za Bwana wakati aliambiwa ataondoka dunia. Tunaye watumishi wengi waliosimamisha mambo mbele za Bwana. Tunaona kuna mwanamke ambaye Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, maandiko inasema ya kwamba na akasikia Yesu Kristo ameonekana, naye akabeba na mafuta mazuri, manukato yanayonukia vizuri, na akaja akapaka mbele za Yesu Kristo. Alipomwaka katika miguu yake, watu wakalalamika. Vile kumekuwa na watu wengi walalamikiao kazi za Bwana, na walipolalamika, Yesu Kristo akawaambia, nyamazeni, matendo haya mwanamke huyu ameyatenda yatanenwa dunia yote na yataandikwa katika vitabu na yatasimama mbele zake, maana amekwisha samehewa dhambi zote. Amen. Leo tunapoangalia maandiko tunasoma huyo Mke mpaka wa leo, na tunaona ya kwamba ametutangulia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Je, matendo yako yanaweza kusimama mbele za Bwana wakati wa magonjwa ya korona? Dhabihu yako ya fungu la kumi inaweza kusimama na njia ya kukuondolea taabu? Ile sadaka ya kila Jumapili ulitoa katika udhaifu ama ulitoa katika uwezo, inaweza kukusaidia wakati wa hii janga. Je, katika kazi ulizokuwa unafanya na ile kazi yako ya mikono yako ulipewa na Mungu, kuna matendo ulifanya kupitia ile kazi ikaweza kusimama wakati watu wengi wamepoteza kazi, wakati watu wamefutwa kazi, kazi inaweza kusimama na kurudisha kazi yako tena. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapoenda kuomba, jiulize maswali hayo, maana ni wakati wa kila mtu kuhitaji msaada. Na ikiwa ulifanya kazi katika udhaifu, anza kujirudia na mwambie Bwana, nipe nafasi tena, nitafanya kazi kwa nguvu. Ikiwa uliomba katika udhaifu, mwambie Bwana, usiniondoe duniani na haya magonjwa, nipe nafasi ya kuokoka na kuokolewa katika haya magonjwa, nami nitaomba katika nguvu, sitaomba katika udhaifu, sitafanya katika udhaifu, sitatenda katika kunungunika, bali nitafanya katika uzima na baraka kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Basi nataka niweze kuomba pamoja na yule aliye nyumbani na hata yule anayenisikiliza kwa hekalu. Maombi haya ni maombi ya kukukumbusha wewe mwenyewe. Ikiwa unahitaji msaada, anza kuangalia kabla hujaanza kuitisha ule msaada, matendo yako yalikuwa namna gani? Amen. Na wakati unasikia unaguswa na ile neno, anza kumkumbusha Bwana mambo yale ambayo wewe ulifanya. Ikiwa ulifanya mazuri, hii korona haitaenda na wewe, kazi yako haitakuacha, baraka yako haitakuondokea, bali Mungu atakuwa pamoja na wewe. Amen. Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina lako Yesu Kristo, ni wakati ambao watu wako wanataka msaada.
Yes. Yes.
Na tumeona ya kwamba huwa inasimama mbele zetu na mbele zako wakati tunataka msaada.
Yes. Yes.
Bwana wa majeshi, hatukutenda mema.
Yes.
Na hata wakati mwingine watu wako walifanya kwa udhaifu na kunungunika.
Yes.
Yesu Kristo, tunakuomba kwa uwezo wako ukatusamee makosa na dhambi zetu, utupe nafasi ya kurudi tena na msaada wako ukaweze kupatikana.
Yes. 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 Yes.
Yesu, naomba uangalie kazi ya Wakristo na uangalie kazi ya watu wote, uone vile walivyofanya.
Yes. Yes. Yes.
Mungu ukalete msaada.
Yes.
Lete msaada wa kazi zao, lete msaada wa taifa letu, lete msaada wa familia, lete na msaada wa wagonjwa, lete na msaada wa wale wako na njaa.
Yes. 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 Yes.
Bwana ukawabariki na ukawatendee mema.
Yes.
Kwa jina lako Yesu nimeomba na nimeamini.
Amen.